Amen.
Sasa tuende tukaangalia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 11 mpaka wa 24. Somo letu linasema ya kwamba rudi nyumbani mwa Mungu. Kwa yule mwenye notebook anaweza akaandika. Andika kwamba rudi nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Basi nitakwenda kusoma sasa. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumishi wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Tuombe. Roho Mtakatifu uliye rafiki yetu na mwalimu wa kweli, ninakusihi sasa Roho Mtakatifu ukazungumze na watu wako kwa lugha nyepesi na laini, ili wakaweze kusikia. Nyamazisha maneno yangu, nyamazisha fikra zangu, nyamazisha mawazo yangu, ila Roho Mtakatifu ukaweze kusema mwenyewe kama unavyoiona mioyo ya watu hawa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, jioni hii ya leo ninakuletea habari za mwana mpotevu. Tumesoma katika maandiko ya kwamba mwana mpotevu alikuwa na ndugu yake, walikuwa ni vijana wawili katika nyumba ya baba yao, lakini yule mdogo aliipenda dunia, alipenda maisha ya nje, akamwambia baba yake, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Baba yake naye hakuwa na shida, akawagawia mali, akampa yule mdogo mali iliyokuwa inamwangukia. Yule kijana akaona ya kwamba haitoshi kuendelea kukaa pale nyumbani kwao, akaona ya kwamba ili aendelee kula raha za dunia, ili aendelee kupona maisha, akaona aende mbali, akaona atoke kabisa karibu na baba yake. Yamkini aliona baba yake akiwa Dunia ilimbadilikia, maisha yalibadilika, shida iliingia kwake, njaa kuu iliingia kwake, ile jeuri ya pesa hakuwa nayo tena, ile nguvu ya pesa aliyokuwa anajivunia hakuwa nayo tena, hakuwa nayo tena. Hapo ndipo alianza kuishi. Aliishi maisha ya shida, aliishi maisha ya taabu, alikosa msaada. Hivi wapendwa, niwaulize kitu kimoja. Hivi ni rahisi mtu kutamani kula chakula cha nguruwe? Hebu jifikiria tu katika hali ya kawaida. Ni rahisi, ni rahisi. Ina maana alikuwa katika mateso makubwa. Ina maana hata marafiki zake hawakumtambua tena. Ina maana hata wale mabinti aliyokuwa anawabadilisha kila siku, kipindi hicho alimuona hana maana tena, kwa sababu ile nguvu aliyokuwa anajivunia, ile nguvu ya pesa aliyokuwa anajivunia hakuwa nayo tena. Zilikuwa pesa zimemwishia, zile mali alizokuwa anajivunia zilikuwa zimemwishia. Kwa hiyo aliishi maisha ya shida, aliishi maisha ya dhiki, alitamani kujishibisha kwa yale maganda aliyokuwa analisha nguruwe. Yule aliyekuwa ni tajiri, aliyekuwa na mali nyingi, aliyekuwa anaringa, aliyekuwa anatamba mjini. Hey. Haleluya, haleluya! Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja. Yule aliyekuwa analinga, anatamba mjini, anaagiza anavyotaka, anaishi anavyotaka. Ikafika wakati wa kulia, ikafika wakati wake wa kuomboleza, ikafika wakati wake wa majuto. Akayatafuta hata maji ya kunywa asiyaone, akatafuta hata chakula asikipate. Haleluya, haleluya, haleluya! Siku moja moyoni mwake akaugua sana huyu mwana mpotevu, akalia sana moyoni mwake, akajiuliza. Nafikiri alikaa hadi chini namna hii, akajiuliza, akashika na kichwa, akasema, ni watu wangapi wako nyumbani mwa baba yangu na wanakula na kusaza? Kwa nini mimi naitaabisha nafsi yangu mahali hapa? Kwa nini mimi naitaabisha nafsi yangu mahali hapa? Kwa nini mimi nateseka namna hii? Oh, moyoni mwake akakusudia, akazimia moyoni mwake, akasema sasa imetosha. Hata kama nilimkosea baba yangu, baba yangu ana upendo, atanikaribisha tu, mimi acha tu niende. Hata nikifika nimwambie, baba, nifanye tu kuwa mmoja wa watumishi wako, maana nilikukosea sana, sistahili tena kuwa mwana wako, nifanye tu kuwa mmoja wa watumishi wako. Oh, neno la Mungu linasema ya kwamba alipofika nyumbani, baba yake alipomuona akampokea, akafurahi, akampokea kwa furaha. Yeye akajieleza akasema ya kwamba baba, nifanye tu hata kuwa mtumishi wako, nifanye tu hata niwe nafagia tu uwanja, usinipe tena thamani ya kuwa tena mwana wako, niwe tu hata ninaamka asubuhi tu nasafisha chooni, niwe yani, ili mradi tu niwe tu mahali hapa, ili mradi tu nipate tu hata chakula, nifanye tu hata niwe naamka asubuhi ninasafisha tu hata viatu vyako. Lakini baba akamwambia, wewe ni mwanangu tu, kwa nini nikufanye kuwa mtumishi wakati wewe ni mwanangu? Baba akampokea akamwambia, mwanangu, karibu, usiwe na shaka, njoo hapa ni nyumbani. Wakashangilia, wakafurahi. Baba yake akamkaribisha, akampokea kwa furaha, akasema, mwanangu, wewe ulikuwa umekufa, lakini sasa umefufuka, karibu nyumbani.
Sasa ndipo hapo ninapata ule ujumbe wangu ambao nimekwambia mtu wa Mungu ya kwamba Rudi nyumbani. Yesu anakuita ya kwamba rudi nyumbani, Baba anakuita. Sisi watu wa dunia hii ni sawa na mwana mpotevu, ni sawa na mwana mpotevu. Oh, shetani, achia hivi vyombo. Hey. Hey, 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 hey. Sisi ni kama wana wapotevu. Sisi ni kama wana wapotevu. Ninazungumza na mwana mpotevu mahali hapa. Ninazungumza na mwana mpotevu mahali hapa, ambaye mara ya kwanza Mungu alimuonyesha upendo wa kweli. Alimuumba kwa thamani nzuri, alimuumba kwa sura nzuri na ya kupendeza. Lakini huyu mwanadamu akajivuna kwa sababu ya ule uzuri ambao ameumbiwa na Mungu, akajivuna kwa sababu ya zile mali ambazo Mungu amembariki kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza na mwana mpotevu jioni ya leo. Ninaongea na mwana mpotevu jioni ya leo. Yesu anakuita. Mungu wangu anakuita. Baba yangu anakuita. Anasema rudi nyumbani. Rudi nyumbani mwanangu. Ninakusubiria. Ninakusubiria. Sisi wanadamu wale tuliomwacha Mungu ni sawa na huyu mwana mpotevu. Mungu alituumba kwa sura nzuri na za kupendeza, akatuweka katika bustani ili tuweze kuishi maisha ya furaha, maisha ya kumpendeza, maisha yasiyokuwa na dhambi. Lakini wanadamu kwa sababu ya kutokutii kwetu, kwa sababu ya jeuri zetu, kwa sababu ya majivuno yetu, kwa sababu ya kujiona tumekamilika kuliko Mungu, tukaamua kumtenda Mungu dhambi na tukaamua kumkimbia kabisa, tukaamua kwenda mbali na yeye, tukaamua kuifuata dunia, tukaamua kufuata mambo ya dunia. Lakini unajua nini? Huyu mwana mpotevu aliishi yale maisha, lakini kuna wakati alijuta, lakini kuna wakati alilia. Ndivyo hivyo mtu wa Mungu, nakukumbusha siku ya leo, ninakukumbusha siku ya leo, yamkini uko duniani uliko unajiona kama umekamilika, unajiona kama umefika, unajiona ya kwamba wewe ndio wewe, hakuna anayeweza kukwambia chochote. Kama wewe ni binti, unajiona ya kwamba katikati ya mabinti wote wewe ndio mzuri kuliko mabinti wote. Na hata kama wewe ni kijana, unajiona ya kwamba wewe ndiye handsome boy kuliko mahandsome wote. Lakini nakwambia ndugu yangu, siku yako inakuja, siku ambayo utakwenda kulia na kusaga meno, siku ambapo utakwenda kulitafuta neno la Mungu kama siku ya leo hivi na usilione. Ndio maana mimi niko mahali hapa kwa ajili ya kukukumbusha. Ninakukumbusha tu ya kwamba ndugu yangu, hii dunia inapita na mambo yake. Hizo starehe unazofanya zinapita. Sizungumzi tu na wale watu ambao hawajawahi kumpokea Yesu. Kuna watu ambao walishawahi kumpokea Yesu kwenye maisha yao, lakini wameuzoea wokovu, wamo makanisani lakini wamepotea, hawako katika ile njia ambayo inampendeza Mungu. Haleluya, haleluya. Naona watu sijui dozi inaingia sana, maana hata nyuso zao maskini zina huzuni. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nakwambia wewe mtu wa Mungu, hata ulioko kanisani, dini haikupeleki mbinguni, dhehebu halikupeleki mbinguni, huo uzuri wako haukupeleki mbinguni, hizo fedha zako hazikupeleki mbinguni. Kumbuka kila kitu kina kikomo. Kumbuka kila kitu kinapita. Ni neno la Mungu tu Yako. Ni heri umpe leo Yesu maisha yako, maana iko siku utakwenda kulia na kusaga meno. Utaketi chini ukitafuta msaada, lakini hautaupata. Utakaa chini utalia, utawatafuta wale marafiki zako mliokuwa mnashauriana nao, na wenyewe watakukimbia kama walivyomkimbia yule kijana, yule mwana mpotevu. Alivyokuwa na pesa ndio walimpenda, lakini siku alivyoishiwa pesa hakuna aliyemkaribia tena, hakuna aliyemsogelea. Ndivyo hivyo ninakwambia kijana, ndivyo hivyo ninakwambia mama, ndivyo hivyo ninakwambia bibi, na wewe mzee, kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako, kumbuka iko siku wale watu unaowategemea watu watakuacha, watu wataenda mbali na wewe, watu watakukimbia. Utatamani kupata faraja lakini hautaipata. Utatamani kupata msaada lakini hautaupata. Utatamani upate hata maji angalau uburudishe nafsi yako, lakini hautaweza, hautaweza kabisa, kwa sababu wale uliokuwa unawapenda wamejitenga na wewe, wamekuona wewe si kitu tena, wamekuona wewe hufai tena, wamekuona wewe si kitu tena. Lakini mtu wa Mungu, yuko Yesu Kristo ambaye anawapokea wote, hata wale waliokuwa wamemwacha na kutenda dhambi. Yeye anawapokea wote. Yeye ni wa upendo, yeye ni wa huruma, yeye ni wa neema. Anakusubiria tu leo, anakuita. Yesu anakuita, anakusubiri.